Pia chuo hiki kwa mara ya kwanza kimefanikiwa kutoa mafunzo ya awali kwa askari wa uhamiaji 819 ambao kwa sasa wanatumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia idara ya uhamiaji kwenye maeneo na vituo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya leo ni mafunzo ya mara ya pili ya awali wanaotarajia kufunga hivi punde. Yalifunguliwa rasmi tarehe 1 Machi 2023 na yamehusisha askari 521, kati yao wanaume 341 na wanawake 180. Kadhalika, wanafunzi wote wamejifunza stadi mbalimbali zikiwa ni mbinu za medani na mafunzo ya darasani kama ifuatavyo: muundo wa uhamiaji na utawala, udhibiti wa mipaka, utaratibu wa kuendesha mashtaka ya kiuhamiaji, upelelezi na intelijensia katika mambo ya uhamiaji, utoaji wa nyaraka za uhamiaji, yaani immigration document processing. Hii inagusa utoaji wa pasipoti, vibali vya ukazi, vibali vya visa, pasi na kuratibu maombi ya uraia. Vilevile ukusanyaji wa taarifa na utoaji wa taarifa za kiuhamiaji, yani data collection and report writing, usimamizi na utunzaji wa kumbukumbu za kiofisi, TEHAMA pamoja na miundombinu yake, namna bora ya kushughulikia mashtaka ya kiuhamiaji, utatuzi wa changamoto za kiuhamiaji, mbinu za medani na matumizi bora ya silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu pamoja na mchango wake kimefanikiwa katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa sasa chuo kina uwezo wa kutoa mafunzo kwa zaidi ya wanafunzi 1000. Hivyo ni matarajio yetu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, itafanikisha ndoto yetu. Kuendesha mafunzo na kuwezesha maafisa na askari kuhitimu mafunzo kwa kozi za uongozi katika awamu 4 na mafunzo ya awali ya askari wa uhamiaji kwa awamu 2. Kubuni, kuweka mikakati na utekelezaji wa kupanda miti ya vivuli na matunda kwa ajili ya kuboresha mazingira ya chuo na afya za wanafunzi na watumishi kwa ujumla. Kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya chuo kwa kuweka changarawe na kokoto ili kuweza kutumia nyakati zote, yaani kipindi cha masika na kiangazi. Kwa ushirikiano wa halmashauri ya wilaya Mkinga, tumeazimwa kwa muda eneo lenye urefu wa mita 250 na upana wa mita 150 kwa ajili ya mazoezi ya kulenga shabaha ambalo tunaendelea kulitumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa mafunzo ya shabaha na mahitaji makubwa ya kiusalama katika eneo la chuo, wilaya ya Mkinga na mkoa wa Tanga kwa ujumla, tunaomba kupitia ofisi yako tumilikishwe eneo hilo na ikiwezekana eneo hilo liongezwe ili kukidhi mahitaji ya mafunzo ya shabaha kwa silaha za aina mbalimbali. Tumeweza kuwajengea uwezo wa wahitimu katika fani mbalimbali zikiwemo ujenzi, usafi, ubunifu na utamaduni wa kutunza mazingira. Kuanzisha mkakati maalum wa kuwafundisha wanafunzi kuenzi na kuishi katika falsafa na utamaduni wa idara ya uhamiaji unaozingatia upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha taarifa yangu, napenda kushukuru tena wewe binafsi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuja kufunga mafunzo kwa wahitimu wetu. Aidha, kwa namna ya pekee na washukuru wakufunzi, maafisa na askari niliosaidia nao katika kuwapika askari wetu ambao wanahitimu leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.